Uhuru, ukweli daima, habari kubwa ambayo inauza gazeti la kwa siku ya leo, wanasema wabunge wawakilishi walioteuliwa, ni habari ambayo iko ndani ya gazeti la Uhuru. Lakini pia wanasema CCM yatangaza timu ya ushindi. Habari kubwa ndogo inasema wagombea ubunge uwakilishi hadharani. Lakini pia wanasema vigogo waliokwama kura za maoni watoswa. Wanasema pia kuwa sura mpya za chomoza UWT na vijana wamo pia. Lakini wanasema pia majimbo zaidi yaagizwa kurudia uchaguzi. Ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Na wanaandika pia katika gazeti la Zanzibar Leo, wanasema vunjo mali yangu ni kauli ya Agustino Lyatonga Mrema. Lakini pia wanasema CCM ya kata wawili Zanzibar, JK amuaga mzee Kisumo, polisi watia mbaroni watu sita. Ni gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Jambo Leo wanasema mchujo CCM wamesalimika, orodha ya majina yote ya wagombea ubunge ndani. Lakini pia wana habari nyingine inasema polisi wazuia msafara wa Lowassa aliongozana na magari 40, pikipiki 300. Ni gazeti la Jambo Leo. Majira wa ukurasa wa mbele kabisa wanasema Lowassa akwama kumzika Kisumo. Habari kubwa ndogo inasema polisi wazuia msafara wake, watoa masharti, lakini pia aamua kurudi njiani, polisi wapiga mabomu. Lakini pia wanasema JK aongoza mazishi, ashuka chopa kijijini. Habari nyingine ndogo katika gazeti la Majira wanasema watoto vigogo, wanasema wakongwe warejeshwa. Lakini pia habari nyingine nasema maandamano, uchukuaji fomu NEC, urudishaji marufuku, ni kauli ya jeshi la polisi nchini. Lakini pia kuna habari nasema Mgeja Guninita waingia Chadema, ni habari ambayo ipo katika gazeti la Majira. Habari nyingine nasema Lowassa ni shida, ni habari ambayo inauza gazeti la Tanzania Daima kupitia ukurasa wake wa mbele kabisa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema polisi wazuia mafuriko yake mikoani, Guninita Mgeja wamfuata Chadema. Habari nyingine katika gazeti la Tanzania Daima wanasema Ukawa wamalizana ubunge na udiwani. Lakini pia wanasema CCM wachaguana kwa risasi. Ni habari nyingine ndogo katika habari hii wanasema mawaziri walioshindwa kura za maoni watoswa. Habari nyingine ndogo pia katika hili wanasema hatima ya majimbo 11 kujulikana wiki ijayo. Ni habari ambazo zinauza gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo siku. Lakini pia kuna habari nyingine nasema msiba wa Kisumo, polisi wamzuia Lowassa kuzika. Habari nyingine wanasema waseme wamepata maagizo kutoka juu, wafuasi wake kupiga mabomu ya machozi. Ni habari kuhusiana na polisi kumzika Kisumo kwa maana ya Tanzania Daima. Habari nyingine pia katika gazeti la Mwananchi, habari ambayo inauza gazeti kwa siku ya leo inasema polisi yazuia msafara wa Lowassa. Habari ndogo inasema alikuwa akienda Usangi kwa mazishi ya kada wa CCM Peter Kisumo. Lakini pia wanasema sasa ni marufuku msafara kwenda kuchukua fomu ya neki kusaka wadhamini. Ni habari ambayo inauza gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Raia Tanzania wanasema Lowassa sasa aonja chungu ya upinzani, azma yake ya kukutana na Kikwete msibani mwanga ya kwama. Pia wanaongeza wanasema polisi wapiga marufuku wagombea kuambatana na wapambe. Habari nyingine nasema mtikisiko ubunge, Zitto apelekewa Dr. Kabul Kigoma mjini, Lissu awekwa kiporo, Sugu versus Shitambala. Lakini wanasema pia Wenje wa Nyamagana versus Stanislaus Mabula ni habari ambayo inauza pia katika gazeti la Mwananchi. Basi ni moja kwa moja basi nikusomee nini ambacho magazeti kwa ufupi yameandika kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Raia Tanzania kuhusiana na habari inayosema Lowassa sasa aonja chungu ya upinzani, azma yake kukutana na Kikwete msibani mwanga ya kwama, polisi wapigwa marufuku kuambatana na wapambe. Basi moja kwa moja tuone japo kwa kifupi, inasema Mgombea urais wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Edward Lowassa ameanza kuonja adha ya kuwa mpinzani baada ya msafara wake wenye taswira kisiasa kuzuiwa kwenda Usangi wilayani Mwanga kuhudhuria maziko ya mzee Peter Kisumo. Ni habari ambayo inaandikwa na magazeti yote